So mheshimiwa, naomba utafute mbinu ingine, na kwa heshima ya our late father William Ole Ntimama, ile maombi Mheshimiwa Rebecca Tonkei ameomba, tutafanya hivyo kutoka Jumatatu. Huyo msichana wa mzee Ntimama, our sister Lydia, atakuwa nafasi anafanya kazi katika ofisi ya naibu wa rais wa Kenya. So utapata barua next week. Rika yangu Governor Patrick Ole Ntutu, kwa sababu hata yeye ni Irkisaruni kama mimi. Hata Governor Lenku tuko pale. Ati ananiambia leo ni kama mimi naibu rais ama. Sasa mheshimiwa, kutoka tarehe 1 Januari, ile ombi imeombwa na wazee na viongozi hapa, yule mzee aliongea hapa, hiyo shule Olemwanik Secondary School, form 1 to form 4, kila kitu mpaka administration block mpaka dining hall, mimi nitaanza kujenga. Sasa Governor Ntutu, kama ulikuwa unatisha mimi, tafuta kitu ingine. Kuna dadangu pia nilikuwa nimeketi next to her, our sister Mama Peris, senator. Yeye hajanitisha. Yeye ameniambia mzee kaka yetu ambaye amepumzika leo alikuwa ametafuta stima ya kusaidia wananchi hapa. Hiyo stima ilikosa kidogo kufika kwa boma yake, almost 200 meters. Na pia kuna shule ingine karibu hapa inaitwa Dorobo. So kwa heshima ya kaka yetu ambaye ametuacha na kwa heshima ya Mama Peris na jamii yote ya our late brother, pia tutaweka stima ifike kwa boma na ifike kwa shule yetu ya Dorobo. Mniruhusu tu niseme mambo mawili kwa sababu ya muda. Kwanza kabisa, poleni sana. We are very sorry. Na nimetumwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais William Ruto, ameniuliza nikuja nimwakilishe na nitoe pole zake binafsi na pole za taifa kwa jumla, kwa jamii ya sehemu hii kwa kifo cha ndugu yetu. Mmepokea salamu za pole na amesema atatembea hapa hivi karibuni. Please receive condolences from His Excellency the President. Niseme nimesikia yale mahitaji iko hapa, na ile hitaji kubwa ni hitaji.